Naam, tukisonga mbele mtazamaji, ni kwamba siku moja baada ya bunge kuridhia uteuzi wa Douglas Kanja Kirocho kuwa inspekta mkuu wa polisi, viongozi wa vijana sasa wanatoa wito wa kuhakikisha mabadiliko katika utendakazi wa idara ya polisi ambapo vijana wamekuwa wakilengwa kufuatia kesi za hivi karibuni za utekaji nyara, mauaji ya kutishwa. Kanja ametakiwa pia kuwakumbuka vijana kuwa viongozi wa kesho. Wakiongozwa na Neema Sheikh aliyeshinda uchaguzi wa kuwa makamu mwenyekiti wa baraza la vijana la jumuiya, wanatoa wito kwa idadi ya vijana kudumu katika kuhakikisha kwamba utawala bora. Wakati huo huo, ameeleza nia yao ya kuchangamkia masuala muhimu ya kitaifa.
Oversight bodies and the civil society. We have witnessed unprecedented impunity in the running of public affairs, which has therefore affected the protection of civic and democratic rights in the country.
We condemn this culture of impunity and expect the acting IG Masengeli will lead by example by obeying the court order and present himself to the Commissioner General of Prisons to begin serving his 6-month sentence. Failure to do so, Kenyans will expect the Interior Cabinet Secretary to initiate steps to have him committed.
The courage of those who have sacrificed their lives, freedoms, and livelihoods in defense of justice, equity, equality, and human dignity has to be safeguarded.
Citizen arrest. It is there in the constitution. This guy could be arrested by citizen and taken to jail. We must develop courage to make sure constitution is obeyed by everybody.
Tukisonga mbele mtazamaji, ni kwamba watoto sita ambao